Ajali za barabarani ni moja ya changamoto kubwa zinazoikabili jamii kwa sasa, zikiwa na athari kubwa kwa maisha ya watu na ustawi wa jamii. Kila siku mamilioni ya watu huzunguka kwa magari, pikipiki na njia za miguu, lakini si rahisi kila wakati kudumisha usalama barabarani. Takwimu zinaonyesha kuwa ajali nyingi zinasababishwa na sababu kama vile kuendesha kwa mwendo kasi, matumizi yasiyo sahihi ya simu za mkononi na ukosefu wa uangalizi wa barabara. Katika kumbukizi hii nitakuonyesha baadhi ya ajali za barabarani zilizotokea hapa mkoani Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Hii ni News Update Media.
Ndugu zetu wanakufa, wanakufa kwenye gari.
Watu sita walifariki dunia baada ya gari waliokuwa wakisafiria kuanguka katika mteremko wa Chunya uliopo wilayani Mbinga. Waliofariki katika ajali hiyo ni walimu wanne wa shule ya msingi Rumaru na mhitimu mmoja wa kidato cha sita pamoja na dereva wa gari hilo waliokuwa wakielekea makao makuu ya Nyasa katika semina ya uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Akizungumza katika eneo la ajali, Bwana Salum Mohamed Ismaili, katibu tawala wa wilaya ya Nyasa aliyekuwa kamwakilisha mkuu wa wilaya ya Nyasa Mheshimiwa Peles Mageri, amewashukuru wananchi kwa kujitokeza katika eneo la ajali na aliwaomba wananchi ajali ikitokea wakimbilie na kutoa msaada, na alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambapo watu sita walifariki, na anasema miili imehifadhiwa katika hospitali ya Mbega. Pia aliwaomba ndugu wa marehemu kuja kupima DNA kwa ajili ya utambuzi.
Kama ulivyosikia tumepata msiba kutoka walimu hao, walimu wanne. Wengine alikuwa ni dereva na raia mmoja, wale ni wananchi wa kawaida. Na huyo mwenye gari, mmiliki wa gari sita. Lakini ni ajali, gari imetumbukia kwenye mtaro ikageuka upside down. Kwa hiyo ilivyogeuka walishindwa, naona hata namna ya kutoka kujiokoa, kwa sababu iligeuka miguu juu chini, upside down, matairi juu, nani chini, ile bodi. Walimu kuna ni shule moja ya msingi inaitwa Rumaru, kijiji cha Rumaru ipo kata ya Upolo wilaya ya Nyasa. Kwa hiyo hao ni walimu wote wanne hao ni wa shule ya msingi, walikuwa wanatokea kwenye hicho kijiji, na huyo mmiliki wa hiyo gari ya bwana anaitwa Bwana Vincent, na yeye ni anatokea kwenye hicho kijiji cha Rumaru. Walikuwa wanakuja makao makuu ya wilaya huko Kilosa Nyasa kwa ajili ya shughuli za usahili kwa ajili ya.
Naye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi SACP Marco Chilya alitolea ufafanuzi wa ajali ya gari ambayo ilisababisha vifo vya watu sita wakiwemo walimu wanne wa shule ya msingi Lumalu pamoja na mhitimu wa kidato cha sita na dereva wa gari hilo ambao walikuwa wanaelekea makao makuu wilaya ya Nyasa kwa ajili ya semina ya uandikishaji wa daftari la mpiga kura, ambapo kamanda Chilya alisema tukio hilo lilitokea majira ya saa 1:10 asubuhi katika kijiji cha Buruma.
Ndugu waandishi wa habari, leo kumetokea tukio la ajali ya gari kugonga gema, hatimaye ilipinduka na kuwaka na kuua watu sita. Majira ya saa 1:10 asubuhi huko kwenye kijiji cha Buruma, kata ya Mpapa, wilaya ya Mbinga, mkoa wa Ruvuma, katika barabara ya Mbinga Nyasa, gari namba T 647 CVR, hii ni Toyota Prado, ikiendeshwa na Vincent Milinga ambaye ndiye vile vile alikuwa mmiliki wa gari hiyo, ikitokea kijiji cha Lumalu ikielekea wilaya ya Nyasa, iliacha njia na kugonga gema na kupinduka kisha kuwaka moto, moto ambao ulisababisha hiyo gari kuteketea kabisa na kusababisha vifo vya abiria wote walikuwepo kwenye hiyo gari, ambapo kwenye hiyo gari inasadikiwa pamoja na dereva kulikuwa na jumla ya watu sita waliokuwa wanaelekea wilaya ya Nyasa kwenye semina ya BVR, ambayo majina yao ni kama ifuatavyo. Moja ni Vincent Milinga, huyu ni dereva wa hiyo gari.
Mmiliki wa hiyo gari na mkazi wa Lumala. Lakini mtu wa pili au ambaye sasa ni marehemu ni Damas Nambombe. Huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Lumala wilayani Nyasa. Lakini watatu ni Dominic Albert Ndau, mwalimu wa shule ya msingi Lumala wilaya ya Nyasa. Lakini kulikuwa na Judith Joseph Nyoni, mwalimu wa shule ya msingi Lumala wilaya ya Nyasa. Vilevile kulikuwa na mtu wa tano alikuwa ni John Sylvester Mtui. Huyu naye vile vile ni mwalimu wa shule ya msingi Lumala wilaya ya Nyasa. Na wa sita alikuwa ni Boniface Bosco Mapunda. Huyu ni kijana muhitimu wa kidato cha sita, mkazi wa kijiji cha Lumala, ambaye nadhani naye alikuwa amepata nafasi ya kushiriki kwenye hii semina ya BVR. Tukio kwa ujumla wake wamefariki watu sita ambao nao waliungua kabisa kwenye ili tukio. Jeshi la polisi limefanya ukaguzi na kufanikiwa kupata mabaki ya miili ya watu sita ambayo mabaki hayo ya miili yamehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Mbinga kwa ajili ya utambuzi zaidi wa kitaalamu, kwa sababu hapa panahitajika kutumika DNA ili kuweza kumtambua kila mmoja, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Hii tuliopata ni kwa mujibu wa walioona ile gari mle ndani walikuwa akina nani. DNA inahitajika zaidi, kwa hiyo tumehifadhi hayo mabaki yote pale. Chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi wa dereva ambaye alifanikiwa kupiga kona ya kwanza, lakini kama mnavyojua kwenye hii barabara kuna kona nyingi. Kwa hiyo kulikuwa na kona ya kwanza na alitakiwa apige tena kona ya pili ili kutengeneza ile S. Kwa hiyo gari ilimshinda na ikaenda kupiga kwenye gema, ambapo huu ni mlima umekatwa ili kupata hiyo barabara. Baada ya kupiga kwenye gema, ile gari ilipinduka na kuserereka, ikajipiga mpaka kaenda kwenye mtaro. Kwa hiyo baada ya hapo cheche zikaanza kutoka kule mbele. Kwa hiyo wale watu wakawa wameshindwa kutoka. Hapo pembeni kulikuwa na bodaboda, mtu ambaye alikuwa anaiona ile ajali. Kwa mara ya mwisho sauti zilisikika wakiomba msaada. Kulikuwa kunahitajika mtu jasiri ambaye angeweza kuchukua jiwe na kupasua kioo ili walau kama angeweza kutoka, lakini ikawa anatumika kuchukua video zaidi badala ya kusaidia kutafuta mawe ya kuweza kuvunja. Kwa hiyo kwa namna hiyo moto ule ulishika, na baada ya kushika ikawa ngumu tena milango yote kufunguka, na tukawa tumepoteza walimu hao wanne na kijana mmoja na huyo mmiliki wa hiyo gari. Lakini huyo mmiliki wa hiyo gari vile vile mle ndani alikuwa na mke wake ambaye ni mwalimu. Kwa hiyo unaweza tukaona katika hii kijiji namna gani kumekuwa na msiba mkubwa. Hicho ndo chanzo hasa cha ajali. Kama nilivyosema, tumekusanya yale mabaki ya miili hiyo sita na tumeyatenga, tumeweka kwenye hiyo hospitali ya wilaya ya Mbinga. Tutachukua sampuli, tunasubiri ndugu zao waje tuwachukue nao sampuli tuweze kulinganisha ili kila mmoja aweze kupata mwili wa mpendwa wao. Ni kwanza wito kwa kipindi hiki cha sikukuu, madereva wote wawe na tahadhari. Kama dereva amechoka asiendeshe gari. Lakini kwa wale wote watakaokuwa wamepata bahati ya kuona watu wako kwenye hatari kubwa ya kufa kama hii, badala ya kupiga picha Watumie nguvu kubwa kuangalia namna gani wanaweza kuwaokoa wale watu wanaopata shida, wanaoteketea kwenye ajali. Ile akili iliyokuwa inatumika kupiga picha ingetumika akili ya namna ya kupambana, namna ya kuokoa japo watu wawili au mmoja pale. Kwa hiyo wananchi, tusio waandishi habari sana, tuwe watu wa kuwasaidia watu wanaopata ajali.
Idadi ya watu waliofariki katika ajali ya basi na Noah eneo la Tarakea Rombo mkoani Kilimanjaro imefikia 10 baada ya majeruhi mmoja kufariki usiku wa kuamkia tarehe 27. Ajali hiyo ilitokea Disemba 26, 2024 saa 9 alasiri katika kijiji cha Kibaoni Tarakea baada ya dereva wa gari aina ya Noah aliyekuwa anayapita magari mengine bila tahadhari kugongana uso kwa uso na basi ya kampuni ya Ngasere na kusababisha vifo hivyo.
Gari inayovuta cheni wapi?
Akizungumza na waandishi wa habari Disemba 27, 2024, mkuu wa wilaya hiyo Raymond Mwangwala amesema mpaka sasa vifo vimefikia 10 na tayari miili 9 imeshatambuliwa. Na nukuu, majeruhi mmoja alifariki jana, idadi ya vifo imefikia 10, mpaka sasa miili 9 imeshatambuliwa na taratibu nyingine zinaendelea, mwisho wa kunukuu. Amesema hayo DC Mangwala.
Leo hapo. Taarifa za awali zinasemaje kuhusiana na hiyo ajali mkuu?
Taarifa za awali tumepoteza watu 9.
Ndio.
Wanaume watano, wanawake 4.
Ndio.
Na kwa hiyo picha ndio ilivyo. Na majeruhi mmoja ndio tumempeleka hospitali. Tumemtoa huku tumempeleka hospitali ya Huruma. Majeruhi ni mmoja. Sasa tuelewe alikuwa nje ya gari au alikuwa ndani ya gari, tutaijua baadaye, na yeye yupo conscious.
Labda mkuu, chanzo cha ajali hiyo kutokea labda mmeshabaini imesababishwa na nini?
Sasa kwa sababu watu wanaendelea kuchunguza, lakini kwa awali hapa mimi nadhani makosa ya kibinadamu ambayo yani inawezekana kuna haisi ilikuwa ina overtake, ime overtake Fuso, nadhani ikawa ina overtake gari nyingine ndio ikakutana na hiyo basi ya Ngasere.
Okay.
Kwa hiyo ilipokutana na hiyo basi ndio zikagongana, zikakutana na ile physical contact ndio ikawekea hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huyu aliingia kwa huyu wa basi asingekuwa speed, maana yake madhara asingekuwa makubwa, na huyu wa haisi asingekuwa speed, madhara asingekuwa makubwa. Kwa hiyo upande karibia zote mbili zinaweza zikawa zina changamoto, labda tusubiri uchunguzi utatupa picha nzuri zaidi.
Naye Rais Samia Suluhu Hassan alitoa salamu za pole kwa familia kutokana na ajali hiyo iliyosababisha vifo vya watu 10. Na nukuu, nimesikitishwa na taarifa ya vifo vya ndugu zetu 9 kutokana na ajali ya barabarani iliyotokea katika barabara ya kutoka Tarakea wilayani Rombo kuelekea mji wa Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Ninawaombea marehemu wapumzike kwa amani. Ninatoa salamu za pole kwa wafiwa, ndugu na jamaa, na ninawaombea majeruhi wapate nafuu kwa haraka. Nasisitiza madereva kuendelea kuwa makini na waangalifu zaidi barabarani, huku jeshi la polisi likiendelea na kazi kusimamia sheria za usalama barabarani wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mwisho wa kunukuu. Aliandika Rais Samia katika mitandao yake ya kijamii.
Katika historia ya usafiri nchini, ajali za barabarani zimekuwa na athari kubwa kwa jamii zetu. Moja ya matukio mabaya zaidi yaliyotokea hapa mkoani Mwanza ni ajali ya basi la Nyeunge na Asante Rabi ambayo ilitokea tarehe 22 Oktoba 2024, ikiachia majeruhi 39 na vifo vya watu wasiopungua 8 na huzuni isiyopimika kwa familia na jamii. Ajali hii ilileta mwanga juu ya umuhimu wa usalama barabarani na changamoto zinazoikabili sekta ya usafiri hapa nchini.
Kwanza nisali Mungu. Mungu, nafanya nini kwenye maisha haya Mungu? Mungu umenifanya nini? Mungu umenifanya. Asante Mungu umenichukua mtoto wangu. Niko
Katika ajali hii, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa akitoa taarifa ya ajali hiyo alisema watu waliofariki ilikuwa ni watu 5, lakini vifo hivyo vilizidi kuongezeka na kufikia watu wasiopungua 8. Na pia alisema chanzo cha ajali hiyo ni basi la Asante Rabi lilipokuwa likijaribu kupita gari jingine kabla ya kukutana na basi la Nyeunge na kusababisha ajali hiyo.
Mabasi mawili yalikuwa yakisafiri yakipita kwenye hii barabara. Basi la kwanza ni basi la kampuni ya Nyeunge ambalo ni namba T 281 EFG. Basi hili lilikuwa likitokea Morogoro kuelekea Mwanza. Basi lingine ni la kampuni ya Asante Rabi ambalo lilikuwa likitokea Mwanza kuelekea Arusha. Ilipofika eneo hili la Ukiliguru, mabasi haya Yaligongana na kusababisha vifo vya watu watano ambao walikufa pale pale. Na katika ajali hiyo watu wengine watatu ambao waliokolewa katika eneo hili na kupelekwa katika hospitali ya Mitindo. Baadaye tulipata taarifa kwamba na wenyewe wamepoteza maisha. Kwa hiyo chanzo cha ajali hii, ajali imetokea pale ambapo dereva wa basi ya kampuni ya Nyehunge alipojaribu kuovertake magari yaliyokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari. Eneo hili lina kona kali, lakini pia hapa alipokuwa na overtake magari mengine pia kuna alama ambayo inamkataza kufanya hivyo. Kwa hiyo alipojaribu kuovertake ndiye akakutana na gari lingine katika kukwepa sasa ndio eneo la mwili wa basi hili la kampuni ya Nyehunge ukagongana na basi la Santrabi ikagongana sasa na basi la kampuni ya Nyehunge ilikuwa ikitokea Morogoro.
Katika kumbukizi hii tutakumbuka matukio ya dakika za mwisho kabla ya ajali, hisia za wananchi na mchango wa wahudumu wa afya na viongozi wa jamii katika kusaidia waathirika.
Lakini majeruhi tuliwakuta pale, tulifanya sorting, tukafanya triage yetu kama idara ya afya. Majeruhi 21 tukawapeleka kituo cha afya Usagara ambao walikuwa hawako serious sana, lakini majeruhi 18 tukawapeleka hospitali ya wilaya mpya na tumehudumia wote. Wote majeruhi wote 39 wamehudumiwa kwa usahihi kabisa. Na katika majeruhi 39, majeruhi wa 4 ambao walikuwa wanahitaji pimo zaidi kama CT scan tumewapeleka hospitali yetu ya rufaa Bugando, na baada ya kuwa tumewapa huduma ya kwanza kwa kushirikiana na watumishi na jamii nzima ilikuwa imetuzunguka.
Mwanza naelekea Babati, lakini tulipofika maeneo ya Misungwi hapa gari ilipata ajali. Mimi nilikuwa nimesinzia, kwa hiyo sikujua kilichoendelea, nilijikuta tu niko chini. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, maana nilikuwa nimefunga mkanda nikawa.
Leta taharuki kidogo kwa watu, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa ambazo zina mkanganyo baina huyu anazungumza hivi anazungumza hivi, lakini baadaye hali ikatulia baada ya kupata taarifa kamili. Na good news ni kwamba majeruhi wote wameruhusiwa, tumebakiwa na majeruhi mmoja tu hapa ambaye ni mtoto ambaye kimsingi yuko hapa kwa sababu baba yake amekimbizwa Bugando, kwa hiyo yuko hapa tuko naye. Tuzidi kuwaomba na kuwasisitiza madereva kipi wanapoendesha magari watambue wamebeba roho za watu, wajitahidi kuendesha magari yao kwa utaratibu, kuzingatia sheria za barabarani. Hasa lile eneo ni baya sana. Lile eneo unaona ukiangalia pale kuna kona nyingi. Kwa hiyo unapofika pale tuwasii madereva wanapofika pale waweze kuendesha gari kwa nidhamu na kufuata taratibu zote za sheria za barabarani.
Kwa kweli sijui, sema nilisikia tu tairi likipasuka basi, alafu nikaji.
Ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza. Tulipokea taarifa ya ajali ya kugongana kwa basi mbili aina ya Nyehunge pamoja na Santilabi, ambayo Nyehunge ilikuwa inatokea mkoani Morogoro kuja mkoani Mwanza, lakini upande wa Santilabi ulikuwa unatokea Mwanza kuelekea mkoani Arusha. Tulipokea taarifa hiyo majira ya saa 12:10 asubuhi. Tulichukua hatua ya kufika eneo la tukio na kukuta ni kweli na majeruhi ambao tayari wamepata changamoto kwenye hiyo gari pamoja na dereva wa kampuni ya Nyehunge ambaye alikuwa amebanwa na tuliweza kumsaidia na kumtoa akiwa hai, lakini amepata majeraha upande wa miguu. Upande wa vifo kama walivyosema wenzetu, ni kweli tumepata vifo vya watu watano hapa hapa, lakini watatu kati ya wale majeruhi 17 tulikuwa tunapeleka hospitali wakafariki wakiwa njiani.
Kumbukizi hii ni fursa kuwakumbuka wale wote waliopoteza maisha, wahanga wa ajali na wote waliokuwa sehemu ya tukio hilo. Ni wito kuimarisha usalama barabarani ili kuepusha majanga kama haya katika siku zijazo. Hebu tuungane kutafakari na kuheshimu kumbukumbu hii muhimu. Hii ni News Update Media na mimi ni Yusuf Shaba.